Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye chaneli yangu ya YouTube. Naitwa David Sima. Kama wanisikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata mafundisho na masomo ambayo nafundisha hapa mara kwa mara. Karibu sana kwenye mfungo wa siku 7, mfungo wetu wa kuanza mwaka kwa maombi. Hongera sana kwa wewe ambaye umefanya uamuzi wa kuanza mwaka huu 2025 kwa kufunga, kwa kuomba na kusoma neno la Mungu. Hakika umechagua fungu lililo jema. Ukisoma Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hayataweza kufanikiwa kwenye maisha yako isipokuwa mpaka pale umeanza kufunga na kuomba. Kwa hiyo upo kwenye sehemu sahihi. Hakikisha unafunga na kuomba siku zote 7. Usikubali jambo lolote lile likuzuie au likurudishe nyuma. Usifunge. Hakikisha unaendelea mpaka umalize siku 7. Na leo siku ya kwanza ni siku ya shukurani na kuombea miezi 6 ya mwanzo kwa mwaka 2025. Mshukuru Mungu kwa kukuwezesha kuona mwaka mpya ukiwa salama. Yeye amekulinda, sio kwa nguvu wala ujanja wako, bali ni Mungu amekupigania. Mshukuru Mungu kwa yote aliyokupigania katika kila eneo la maisha yako. Mwambie Mungu asante. Asante, umenipigania mwaka 2024, umeenda salama. Mshukuru Mungu umeweza kuona mwaka mpya. Tamka kwa kinywa chako. Mwambie Mungu asante kwa yote. Ingia kwenye chumba chako cha maombi. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kunipigania, nimeweza kushinda na kuvuka hili hata nimeona mwaka mpya. Ukisoma Zaburi 136 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:18, Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Usianze kulalamika mbele za Mungu. Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Mwambie Mungu asante kwa haya yote ambayo umefanya. Muda mwingine huenda umepitia hali ambayo sio nzuri, bado mwambie Mungu asante Baba kwa yote hayo. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yote. Hebu pata muda wa kutafakari matendo makuu ya Mungu. Ni jinsi gani Mungu amekulinda, jinsi gani Mungu amekuepusha na kila aina ya uharibifu. Tokea mwezi wa kwanza mpaka wa 12 umemaliza na umeingia mwaka mpya 2025. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo tunaingia kuombea miezi 6 ya mwaka 2025. Nikwambie tu kwamba unapoingia kwenye chumba chako cha maombi, tamka mambo ya kiimani, tamka mambo makubwa. Mwambie Mungu nataka hili, nataka hili. Unapotamka yale mambo, yale mambo yanakufuata. Kumbuka wewe ni matokeo ya mambo ambayo unayazungumza. Kwa hiyo hebu utamkie mwaka 2025 mambo makubwa, mambo mazuri, yakiri kwenye ulimwengu wa roho, yakiri, yatamke, yamiliki kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tutaombea kuanzia Januari, Februari, March, April, Mei na Juni, kwa miezi 6 yote tunaombea prayer point ambazo hapa atakuongoza mke wangu Happiness David, atakuongoza kwenye maombi haya ya kuombea kwa kila mwezi. Karibu sana, uendelee mke wangu.
Amina. Shalom, shalom watu wa Mungu. Tutaendelea hapa na mambo ya kuombea kwa kila mwezi. Tutaanza na ombi la kwanza. Tunaenda kumwomba Mungu kwa habari ya ulinzi juu ya afya yako kwa kila mwezi. Kataa magonjwa ya kila aina, uharibifu juu ya maisha yako. Na neno litakalotuongoza katika prayer point hii ni Zaburi ya 127 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tuende mbele za Mungu. Asante Jehova kwa ajili yetu. Tunakushukuru Bwana kwa kutupatia neema ya kuona mwaka mwingine. Tunaamini hii ni neema yako tu na wala sio kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa neema yako. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Mfalme wa amani. Tunaliadhimisha jina lako na kusema ya kwamba unastahili Jehova, unastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili Mfalme wa amani. Tuna kila sababu ya kukutukuza Bwana. Tunakurudishia heshima na utukufu. Asante kwa kutulinda, asante kwa afya zetu, asante kwa afya ya ndugu zetu, asante kwa afya ya wazazi wetu, asante kwa afya zetu binafsi, asante kwa afya ya watoto wetu. Mungu tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Mungu mwenye enzi. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Tunaomba Bwana kwa mwaka 2025, tunaomba kwa habari ya afya, tunaomba kwa habari ya afya zetu. Na kataa magonjwa ya aina yoyote. Adui hana mamlaka, magonjwa hayana mamlaka juu yetu katika jina la Yesu. Tazama hata wanaoenda kusikiliza masomo haya Mungu, na waeka afya zao mikononi mwako Mungu. Naomba ukawaimarishe afya zao. Nakataa magonjwa, nakataa uharibifu katika jina la Yesu. Mungu utawalinda, Mungu utawapa afya njema. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kunenewa, magonjwa ya kufuatilia, naenda kinyume nayo kwa jina la Yesu. Ninatangaza uzima, ninatangaza afya tele katika jina la Yesu. Mwaka 2025 tutakuwa na afya njema, tutakuwa na afya nzuri. Ninakataa magonjwa katika jina la Yesu. Adui hatopata nafasi ya kutuingilia, adui hatopata nafasi ya kutuvuruga. Fedha zetu hazitaishia mahospitalini katika jina la Yesu. Mungu tunaomba afya kwa mwaka 2025. Naamini Mungu utakuwa pamoja nasi, naamini Mungu utatupigania katika jina la Yesu. Tukiomba na kuamini ya kwamba Mungu utaenda kuthibitika kwa habari ya afya zetu, na tutaenda kuona mkono wako zaidi sana. Tutaenda kuushuhudia ukuu wako, tutaenda kushuhudia matendo yako yaliyo makuu na ya ajabu. Heshima na utukufu zirudi kwako Mungu wetu. Tunaendelea na namba 2, kukataa roho za mauti kwangu, na kataa roho ya mauti, na kataa roho ya mauti kwa mume wangu, na kataa roho ya mauti kwa watoto wangu, na kataa roho ya mauti kwa wazazi wangu. Na wewe omba hivyo hivyo, nenda mbele za Mungu. Unawafahamu ndugu zako, unawafahamu wazazi wako, watu wako wote waweke mbele za Mungu. Kataa roho za mauti. Wewe binafsi kataa roho ya mauti juu yako. Muombe Mungu miaka iliyoshiba, muombe Mungu miaka iliyoshiba na yenye heri. Adui asiweze kuchukua maisha yako mapema, kisitokee kitu chochote cha kuchukua uhai wako mapema. Mwambie Mungu, nipe miaka iliyoshiba, nipe miaka iliyo na heri. Vile vile omba hivyo hivyo kwa watoto wako kama una watoto, kwa familia yako, kwa wazazi wako. Mwambie Mungu, mweleze Mungu, kwa kuwa Mungu amesema katika neno lake ya kwamba tueleze mambo yetu tupate kupewa haki yetu. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu unatamani kuwa na miaka iliyoshiba, kisitokee chochote cha kukatiza uhai wako, isitokee ajali, isitokee ugonjwa. Mweleze Mungu. Na hapa tutamwambia Mungu kwamba tunatamani kuziona siku za uzee wetu. Mungu atupe miaka ile ya kuona uzee wetu. Kataa kifo cha mapema. Neno litakalotuongoza hapa ni Zaburi ya 118 mstari wa 17. Asante Bwana Yesu, tunaenda mbele za Mungu, tunakuja mbele zako Jehova. Tunaweka maisha yetu mikononi mwako. Tunaomba Bwana kulindwa na wewe, tunaomba kulindwa na wewe. Tunaamini ya kwamba maisha yetu kwenye mikono yako tupo salama. Tunaendelea kuomba kwako Bwana. Mwaka 2025 tunaomba kulindwa na wewe, tunaomba kulindwa na wewe. Ninakataa kila mpango mbaya wa adui juu ya maisha yetu. Ninakataa kila mpango mbaya wa adui. Adui hana mamlaka. Nakataa roho za mauti, nakataa roho za mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakutakuwa na mauti katika nyumba yangu, hakutakuwa na mauti katika marafiki zangu, hakutakuwa na mauti katika wazazi wangu, hakutakuwa na mauti katika jina la Yesu. Ninakataa roho za mauti. Ewe adui, na kutamkia ya kwamba huna nafasi ya kuchukua uhai wangu, huna nafasi katika jina la Yesu. Mungu tunakuomba miaka iliyoshiba, miaka yenye heri, uzee mzuri katika jina la Yesu.
Tunaamini ya kwamba uhai unatoka kwako. Adui hana mamlaka ya kukatisha uhai wetu. Mungu, tunaomba utulinde. Ninakataa ajali, ninakataa magonjwa katika jina la Yesu. Nakataa vikao vya misiba, nakataa vikao vya misiba katika nyumba zetu, nakataa vikao, nakataa majeneza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za mauti hazina nafasi, roho za mauti hazina mamlaka katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba Mungu tutalindwa na wewe, tunaamini ya kwamba Mungu tunalindwa na wewe na tutalindwa na wewe. Mungu ukatulinde, Mungu ukatufunike tunavyoingia, tunavyotoka, Mungu ukawe pamoja nasi. Ninaamini Bwana, wakati mwingine kama majira kama haya ya Januari 1 mwaka 2026 tutakuwa tunakuomba tena. Naamini kwamba kila mmoja anayesikiliza maombi haya, Mungu unaenda kumpa uzima tele, Mungu unaenda kumpa afya tele. Hakuna mauti juu yake, hakuna mauti itakayopata nafasi ya kuchukua uhai katika jina la Yesu. Mungu tunaomba kulindwa na wewe, Mungu tunaomba kufunikwa na wewe, tuzingire Bwana. Adui ana mamlaka ya kukatisha uhai wa mtu yoyote anayesikiliza maombi haya. Adui ana mamlaka katika jina la Yesu. Mungu naamini ya kwamba utatulinda, wezesha, tutaweza kwenda kushinda na kuona tena mwaka mwingine. Hivyo hivyo tutaendelea kukusherekea Mungu na kukutukuza, kwa sababu unaenda kutupatia miaka yenye heri na miaka iliyoshiba katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wangu, asante kwa ulinzi ambao unaenda kulinda watu wako, asante kwa ulinzi ambao unaenda kulinda watu wako. Tutaenda kufurahia na kukutukuza Mungu mwenye enzi katika jina la Yesu. Tunaendelea watu wa Mungu. Ombi la tatu, ombea chochote kinachokuingizia kipato, kama ni kazi au biashara. Ombea yote unayotamani kuyaona kwa mwaka 2025 kwenye chanzo cha kipato chako. Mweleze Mungu. Tunaamini ya kwamba sisi kwa sisi hatuwezi chochote bila Mungu wetu. Kila ambacho unakiweka, kama umeweka kipato chako na ukamtanguliza Mungu, Mungu anaenda kudhihirika. Usikubali adui aje aingilie kipato chako. Usiruhusu adui aje atawale uchumi wako. Usiruhusu adui aingilie kazi yako. Saa nyingine adui anaweza akafanya namna ukafukuzwa kazini kwa sababu za ajabu. Saa nyingine adui anaweza akafanya namna ukawa unafanya kazi biashara, lakini unabaki kwenye hasara tu. Lakini tunamwamini Mungu ambaye anaweza kurejesha, Mungu anayefanya urejesho, Mungu anayefanya mambo makubwa na ya kushangaza. Tukabidhi vipato vyetu kwa Mungu, tukabidhi kazi zetu kwa Mungu. Asante Bwana Yesu, naweka vipato vyetu mikononi mwako, naweka kazi zetu mikononi mwako. Tazama wako watu ambao wameajiriwa, tazama wako watu ambao wamejiajiri. Mungu nawaweka mikononi mwako. Mungu, katika mwaka 2025, Jehova ukathibitike, Jehova ukadhihirike, adui asipate nafasi ya kuingilia kipato, ya kuingilia kazi, ya kuingilia uchumi katika jina la Yesu. Mungu ukaonekane Bwana, Mungu ukaonekane ukifanya njia, Mungu ukaonekane ukimbariki kila mmoja kwa namna yake. Bariki kipato, bariki kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki kazi, bariki kipato katika jina la Yesu. Adui hatopata nafasi ya kuingilia vipato vyetu, adui hatopata nafasi ya kuingilia kazi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaamini Mungu utaenda kuthibitika, tunaamini Mungu utaenda kudhihirika. Tunaamini Bwana utaenda kubariki kazi zetu, utaenda kubariki vipato vyetu. Mungu utaenda kuonekana. Ni mwaka wa mafanikio, mwaka 2025 ni mwaka wa kuongezeka. Uchumi unaenda kuongezeka, vipato vinaenda kuongezeka, vibali kazini vinaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Tunakuamini Mungu utaenda kuthibitika, utaenda kudhihirika, maana vipato vyetu vikiongezeka, uchumi wetu ukiongezeka, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu naomba ukaonekane, Mungu naomba ukaonekane. Na katika hapo pia tunaamini ya kwamba wako watu ambao hawana vipato, hawana kazi. Mwaka 2025 Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke, Bwana wapatie kazi nzuri, Bwana wapatie vipato vizuri katika jina la Yesu. Mungu Utaenda kuwabariki sawa sawa na ulivyosema katika neno lako ya kwamba tukitii na kuzifuata sheria zako tutabarikiwa tuingiapo, tutabarikiwa tutokapo, zitabarikiwa kazi zetu. Sisi tumeamua kukutumainia wewe, tumeamua kukutumikia wewe. Tunaamini Mungu utaenda kuthibitika, tunaamini Mungu utaenda kudhihirisha ukuu wako katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu, asante mfalme wa amani, asante jemedari. Tuna kila sababu ya kukutukuza, tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeweza. Asante Jehova. Tunaendelea mtu wa Mungu, tunaendelea. Ombi namba 4, ombea kibali na neema za Mungu zitembee na wewe kila mwezi mwaka 2025. Popote utakapopakanyaga, kibali kikatembee na wewe. Hapo utasoma katika kitabu cha Esta 2:17, Mwanzo 39:21. Ukisoma katika kitabu cha Esta utaona namna ambavyo Mungu alimpatia kibali mbele ya mfalme. Unadhani muda mwingine unaweza ukaenda sehemu ukaona kwamba mbona hata watu hawakuelewi unachokifanya, mbona watu wanakuona kama we ni mtu mbaya, mbona unajitahidi kufanya kazi ofisini kwako lakini mbona unaonekana bado haufanyi chochote. Msaada pekee unaoweza kupata ni kwa Mungu. Huwezi kwenda kwa waganga ukaomba kibali. Huwezi kwenda kwa waganga ukasema jamani, mimi nataka nikubalike kazini. Hapana, kibali kinatokana na Mungu. Ndio maana wakati ule Esta alimwambia Mordekai, nendeni mkafunge na kuomba, na mimi nitafunga na kuomba. Ina maana msaada pekee waliokuwa wameuona ni msaada wa Mungu, ndio unaoweza kuwavusha na wala sio vingine. Na sisi ndio tunapata ujumbe siku ya leo. Tunaenda kuanza mwaka, tunamwomba Mungu kibali popote tutakapopakanyaga, popote tutakapopatembelea, kibali cha Mungu, neema za Mungu zikatembee nasi kwa mwaka 2025. Kibali cha Mungu, neema za Mungu zikatembee nasi katika mwaka 2025. Asante Mungu wetu, tunakushukuru kwa kibali na neema ambazo zinaenda kutembea nasi kwa mwaka 2025. Tunaomba kibali, tunaomba kibali. Mungu tupatie kibali tunapokanyaga maofisini, tunapokanyaga kwenye ofisi za wakuu, tunapokanyaga makanisani, tunapokanyaga sehemu yoyote ambako tunakanyaga, tunaomba kibali chako, tunaomba neema yako, tupatie kibali, tupatie kibali, tunaomba kibali. Ninakataa roho za kukataliwa, ninakataa roho za kuto kuonekana wa thamani katika jina la Yesu. Ninaomba kibali, ninaomba kibali katika jina la Yesu. Ninaomba kibali, ninaomba kibali kikatembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Kibali ambacho ulichompatia Esta mbele ya mfalme kikatembee nasi katika jina la Yesu. Natamka kibali juu yangu, natamka kibali juu ya mume wangu, natamka kibali juu ya familia yangu, natamka kibali juu ya mtu anayesikiliza maombi haya, natamka kibali juu ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Popote tutakapofika, popote tutakapoenda, kibali cha Mungu na neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunaendelea mtu wa Mungu. Ombi namba 5, Mungu akupe kuishi kusudi lako. Neno litakalotuongoza ni Yeremia 1:5. Mungu akupe kuishi kusudi lako. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama utaishi kusudi lako ukiwa hapa duniani. Na kitu ambacho tunapaswa kumwomba Mungu kila inapoitwa leo ni Mungu atupe kuishi kusudi la kuumbwa kwetu wakati wa uhai wetu. Adui asipate nafasi ya kuchukua uhai wetu na wakati hatujaishi kusudi. Haujazaliwa huje hapa duniani ukae tu uishi ufe. Umezaliwa kuja duniani kuliishi kusudi. Umezaliwa uje duniani uache alama. Mwambie Mungu, nataka niishi kusudi la kuzaliwa kwangu kwa mwaka 2025. Mungu nisaidie. Asante Bwana Mungu, naomba ukanipe kuishi kusudi langu. Sijazaliwa kwa bahati mbaya. Siku ambayo nimezaliwa, najua lipo kusudi ambalo Mungu ulikusudia juu yangu, sawa sawa na ulivyo Katika kitabu ya Yeremia ya kwamba ulimfahamu kabla hata mimba yake haijatungwa. Vile vile hata mimi Bwana ulinifahamu kabla mimba yangu haijatungwa tumboni mwa mama yangu. Mungu, ninaomba neema ya kuishi kusudi langu la kuzaliwa kwangu. Mungu, nipe kuliishi kusudi. Mungu, nipe kuliishi kusudi. Nakataa kuzuiliwa, nakataa kuzuiliwa kuliishi kusudi langu katika jina la Yesu. Adui hatopata nafasi ya kunizuia. Nakataa vikwazo vyote vinavyoinuka kunizuia kuishi kusudi langu katika jina la Yesu. Nipe neema ya kuishi kusudi langu. Nipe neema ya kuishi kusudi la kuzaliwa kwangu. Nipe neema Mungu, niwezeshe. Mungu niwezeshe. Wezeshe watu hawa wanaosikiliza Mungu waishi kusudi la kuzaliwa kwao. Watu hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya kuomba maombi haya ya kufunga na kukutafuta Mungu, wape neema ya kuishi kusudi la kuzaliwa kwao. Hakuna mwovu wala adui atakayeinuka kuwazuilia kuishi kusudi la kuzaliwa kwao katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu, maana watu wote ambao Mungu wanaenda kufunga maombi haya na wanaosikiliza maombi haya, unaenda kuwapa neema ya kuishi kusudi la kuzaliwa kwao katika jina la Yesu. Asante Jehova, asante Mungu wangu. Tunaendelea. Kataa kucheleweshwa kwenye kila kitu kwa kila mwezi wa mwaka 2025. Neno litakalotuongoza katika ombi hili ni Yakobo 4:7-10. Kataa kucheleweshwa. Najua kuna wengine wanatamani labda kuingia kwenye ndoa, kuna wengine wanatamani mafanikio ya uchumi, kuna wengine wanatamani kuendelea kielimu, kujiendeleza kielimu, kuna wengine wanatamani kufika hatua fulani kwenye maisha yao. Nenda mbele za Mungu, kataa kucheleweshwa. Mwambie Mungu, mambo yote mazuri ambayo umekusudia kwenye maisha yangu, naomba yatimie kwenye majira sahihi uliyoyakusudia. Naomba yatimie, ikiwa ni elimu, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni biashara. Mwambie Mungu akupe kwenye majira sahihi. Mungu akupe kwenye wakati sahihi aliyokusudia. Adui asiweke namna yoyote ya kukuchelewesha. Adui kazi yake ni uharibifu tu, na anakuja kuweka ucheleweshaji, ucheleweshaji, ucheleweshaji. Lakini mwaka 2025 tunamtangazia adui ya kwamba hatofanikiwa kutuchelewesha. Hatofanikiwa kutuchelewesha katika jina la Yesu Kristo. Hatofanikiwa, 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 kwa sababu tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu mwenye nguvu. Mungu, naomba ukakutane na kila mmoja. Unafahamu Bwana, unafahamu maisha ya kila mmoja, unafahamu hatima ya kila mmoja. Mungu ukamsaidie kila mmoja akaweze kufikia kile ambacho Mungu umekusudia kwenye maisha yake kwa majira sahihi. Nakataa kucheleweshwa. Wako wengine wanatamani ndoa zao, nakataa kucheleweshwa kwenye ndoa zao kwa jina la Yesu. Wako wanaotamani kuongeza elimu, nakataa kucheleweshwa kwenye kuongeza elimu katika jina la Yesu. Wako wanaotamani mafanikio ya biashara, nakataa kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Bwana ukakutane nao, Bwana ukawatendee, Bwana ukawafungulie milango, Bwana ukambariki kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wangu, asante Jehova. Mwaka 2025 hatutacheleweshwa. Mwaka 2025 hatutacheleweshwa kwenye jambo lolote lile, kwenye huduma hatutacheleweshwa. Mungu, wale watu ambao umekusudia tuwafikie, tuwahubirie habari njema za ufalme wako, tutawafikia, hatutacheleweshwa. Kazi ya Mungu haitacheleweshwa, huduma haitacheleweshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaamini Mungu utaenda kuthibitika, tunaamini Mungu utaenda kudhihirika katika jina la Yesu, na yote yatatendeka kwa majira sahihi na wakati sahihi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Tunaendelea. Ombi lingine, Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako, kwenye kila eneo, kwenye elimu, kwenye biashara, kwenye huduma. Mungu akukutanishe na watu sahihi. Kwenye ndoa, unahitaji labda mwanaume sahihi, unahitaji mwanamke sahihi. Mungu akukutanishe nao. Kwenye biashara, unahitaji watu ambao utafanya nao biashara sahihi.
Usikutane na matapeli, usikutane na watu ambao watakuvuruga, usikutane na watu ambao watakutia hasara. Unahitaji watu makazini ambao utakutana nao, watasema kwa kweli una deserve kuwa na nafasi nzuri, unastahili kupandishwa cheo kikubwa. Unakutana na watu wazuri ambao wanasema wewe unastahili kufanya kazi hii. Unakutana na watu wazuri ambao wanakuambia kwa kweli wewe unastahili kupanda daraja fulani la kielimu, nimeamua kuingia gharama na kuwajibika kwa ajili ya wewe kupanda hilo daraja. Mungu mwenyewe ndio anatukutanisha na watu sahihi. Hapa tunaongozwa na neno kutoka kitabu cha Mwanzo 41:12 mpaka 16. Mwambie Mungu akukutanishe na watu sahihi, watu ambao watakusapoti. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, watu ambao watasapoti huduma ulionayo, watu ambao watasapoti maono ulionayo. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, Mungu akuinulie, akufunulie milango. Mungu akuinulie watu watakao kusapoti kwenye mambo ya elimu. Ikiwa unafanya biashara, Mungu akuinulie wateja kutoka kaskazini, mashariki, magharibi na hata kusini. Mungu ainue watu watakao sapoti kile unachokifanya katika jina la Yesu. Mungu akafanye hivyo. Mungu akakuinulie watu. Mungu akainue watu kwa ajili yako. Mungu akainue watu kwa ajili yako. Mungu akakutanishe na destiny helpers, divine helpers, watu sahihi. Mungu akakuepushe na watu watakao kuchelewesha kwenye hatima yako katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, asante kwa namna ambavyo watu wanaenda kukutana na watu sahihi, watu wanaenda kukutana na watu muhimu na wazuri kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Ombi lingine, amani ya Kristo ikaujaze moyo wako, ukawe imara katika nyakati zote. Hapa tunaongozwa na neno kutoka Wakolosai 3:15 hadi 25. Tunajua kwamba amani ya Kristo ni kila kitu. Dunia tuliopo ina mambo mengi. Wakati mwingine kuna mambo magumu, kuna mambo machungu yanayoumiza moyo, kuna mambo mazito yanayotulemea. Lakini niseme ya kwamba kama amani ya Kristo imeujaza moyo wako, hayo yote sio kitu. Hayo yote sio kitu. Amani ya Kristo itauganga moyo wako, utakuwa vizuri, utakuwa sawa, hakuna kuterereka, kwa sababu amani ya Kristo imeujaza moyo wako. Mwaka 2025, amani ya Kristo ikaujaze moyo wako. Amani ya Kristo ikaujaze moyo wako. Chochote kitakachoibuka kwenye maisha yako, hautaterereka, hautaterereka katika jina la Yesu. Utasimama imara. Kwa sababu gani? Amani ya Kristo imeujaza moyo wako. Utasonga mbele na kumfurahia Mungu. Kwa sababu gani? Amani ya Kristo imeujaza moyo wako. Utapiga hatua na kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Amani ya Kristo imeujaza moyo wako. Mwaka 2025, amani ya Kristo ikaujaze moyo wako. Amani ya Kristo ikaujaze moyo wako. Hautateseka na maumivu ya aina yoyote, hautateseka katika jina la Yesu. Kupitia maombi haya, jitamkie ya kwamba hakuna jambo litakalokuja na kuteteresha, hakuna jambo litakalokuja na kukupa majeraha ya moyo, kwa sababu amani ya Kristo imeujaza moyo wako, kwa sababu amani ya kweli itokanayo na Mungu imeujaza moyo wako. Utakaposikia maneno ya aina yoyote hayatakuumiza. Kwa sababu gani? Amani ya Kristo imeujaza moyo wako. Tunaendelea. Ombi lingine, ukawe mtu wa ibada, kusoma neno la Mungu na kuomba bila kusukumwa na mtu. Tunaongozwa na neno kutoka Mathayo 6:33. Ukawe mtu wa ibada, ukawe mtu wa kupenda kusoma neno la Mungu, ukawe mtu wa kupenda kuomba bila kusukumwa. Mkristo, maisha bila maombi ni umekufa. Mkristo, maisha bila neno la Mungu ni umekufa. Huwezi kuomba kama huna neno la Mungu. Utamwambia Mungu, utamkumbusha Mungu kwa namna gani? Mwambie Mungu, mwaka 2025 nipe neema ya kusoma neno lako, nipe shauku, nipe kiu ya kupenda kusoma neno lako, nipe shauku, nipe kiu ya kupenda maombi. Usiwe mtu wa kusukumwa, usiwe mtu wa kulazimishwa. Soma neno Soma neno, usiwe mtu wa kusoma neno kila Jumapili tu unafungua Biblia. Hapana. Mwaka 2025 nataka nikaombe kwa viwango vikubwa bila kusukumwa na mtu. Mwaka 2025 nataka nikapende kusoma neno la Mungu bila kusukumwa na mtu. Mwaka 2025 Mungu nipe neema, nipe neema ya kupenda kusoma neno lako, nipe shauku, nipe kiu katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wangu, asante Jehova. Ombi lingine, Mungu akupe akili na hekima kwenye kila kitu ambacho utakifanya kwa mwaka 2025. Tunaongozwa na Mithali 3:4. Mungu akupe akili na hekima kwenye kila kitu ambacho utakifanya. Tunahitaji akili, maarifa ya kimungu, tunahitaji hekima ya kimungu kwa mambo yote ambayo tunayafanya. Mungu atupe hekima yake. Kuna wengine tunaenda kwenye vikao vikubwa kujadiliana na watu wakuu. Mwambie Mungu akupe hekima ya kuzungumza. Mwambie Mungu akupe hekima ya kuzungumza. Wengine wanafanya biashara, mwambie Mungu akupe akili na maarifa. Mwambie Mungu akupe maarifa ya kufanya hiyo biashara kwa weledi na kwa ubora zaidi. Naamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Mtu wa Mungu, Mungu akupe maarifa, Mungu akupe hekima katika jina la Yesu. Hekima ya kuzungumza popote utakapokuwa, Mungu akupe hekima ya kuzungumza. Ukizungumza vibaya utaharibu. Mwambie Mungu ashikilie kinywa chako ukazungumze sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwaka 2025 sio mwaka wa kuharibu, sio mwaka wa kuharibu, bali ni mwaka wa kutengeneza. Mwambie Mungu akakusaidie utakapozungumza, ukatengeneze, utakapozungumza ukawe baraka. Watu wakaulizane, waseme tupate wapi tena mtu kama huyu anayezungumza maneno ya baraka, maneno ya faraja. Mwambie Mungu akupe hekima na maarifa katika mambo yote. Asante Bwana, asante Mungu wangu, ninakutukuza maana unaenda kunipatia mimi binafsi hekima na maarifa. Nahitaji hekima na maarifa kutoka kwako. Nahitaji hekima na maarifa katika utendaji wangu, katika familia yangu, hekima na maarifa kwenye ndoa yangu, hekima na maarifa kwenye maisha yangu. Ninakuhitaji Mungu wangu, ninakuhitaji Mungu mwenye nguvu. Heshima na utukufu zirudi kwako Bwana. Asante Mungu mwenye nguvu. Tunaendelea. Mungu akupe kusimama imara katika imani, usiwe mtu wa kurudi nyuma na kuanguka katika dhambi. Tunaongozwa na Wakorintho wa kwanza 16 mstari ule wa 13. Mungu akupe kusimama imara katika imani, usiwe mtu wa kurudi nyuma na kuanguka katika dhambi. Tunajua ya kwamba Yesu Kristo amekufa pale msalabani kwa ajili yetu, ili tusiwe watu wa dhambi, tusiwe watu wa kurudi nyuma. Sisi sio watu wa shetani. Mzazi wako hajamzalia shetani mtoto. Usikubali kuwa mtu wa shetani, usikubali kuwa mtu wa kuanguka kwenye dhambi. Amua kusonga mbele, amua kuwa shujaa, kuwa jasiri kiimani. Usikubali adui akuangushe kwenye dhambi, usikubali. Vishawishi ni vingi, majaribu ni mengi, mapito ni mengi, lakini mtu wa Mungu, weka imani ya kwamba Mungu atakupa kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu atakupa kuvuka hata katika hilo jaribu ambalo unapitia. Usikubali. Wakati mwingine upo kazini, adui anamtumia bosi kukuangusha. Hebu simama imara, kuwa jasiri. Usikubali kuangushwa kwenye dhambi kwenye hii dunia kwa sababu ya vitu vya ulimwengu huu. Usikubali kuangushwa kwenye dhambi. Mwambie Mungu akupe imani, akupe ujasiri wa kusimama imara. Mwaka 2025, Mungu tupe imani, tupe ujasiri, tupe kusimama imara katika imani, tupe kusimama imara katika imani. Hatutakuwa watu wa kurudi nyuma, hatutakuwa watu wa kuanguka kwenye dhambi. Mungu, tumeamua kusonga mbele na tunasonga mbele. Adui hatopate nafasi ya kutuangusha kwenye dhambi. Tunaamini Mungu utatupigania, maana umesema katika neno lako ya kwamba utatupigania nasi tutanyamaza kimya. Haijalishi ni kitu gani kigumu ambacho tutakutana nacho,
Changamoto gani, mapito gani, tutasimama imara na tutashinda, na zaidi ya kushinda, na tutamwaibisha shetani katika jina la Yesu. Tunaendelea na prayer point nyingine ambayo inasema ya kwamba Mungu akupe kukamilisha mipango yako yote utakayoipanga na sio kuishia njiani. Hapa tunaongozwa na neno kutoka Mithali 16 mstari ule wa 3. Muombe Mungu akusaidie kukamilisha mipango. Naamini ya kwamba hata kwa wakati huu na majira haya watu tayari wamekwisha andika mipango yao ya mwaka 2025. Kuna mambo ambayo umetamani Mungu akufanyie. Wengine wameandika kwenye notebook zao, wengine wameandika ya kwamba natamani Mungu unifanikishe niongeze elimu. Wengine wameandika ya kwamba natamani mwaka 2025 uwe mwaka wangu wa ndoa. Wengine wameandika natamani mwaka 2025 nimiliki nyumba yangu. Wengine wameandika natamani mwaka 2025 maisha yangu ya kiroho, mahusiano yangu na Mungu yaimarike zaidi. Hiyo yote ni mipango. Najua ya kwamba kila mmoja ana mpango wake, amemuomba Mungu kwa mwaka 2025. Mwambie Mungu akupe kukamilisha, asitokee adui akakuchelewesha, asitokee adui akaweka kikwazo. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akupe kushinda. Asante Mungu wangu, ninaamini ya kwamba mipango yangu yote niliyoiweka ya mwaka 2025 nitaenda kuikamilisha kwa ushindi. Mungu utaenda kuniwezesha kuikamilisha katika jina la Yesu. Bwana ukaniwezeshe, Bwana ukanipe kushinda, Bwana ukanipe kushinda mipango yangu yote niliyoiandika. Mungu naomba mwaka 2025 ikabaki kuwa mwaka wa ushuhuda, niseme ya kwamba niliandika hapa, niliandika hapa, nikaandika hapa, naona Mungu amefanya, nikakushuhudie Mungu, nikakushuhudie Mungu. Tazama wanaotusikiliza, Mungu naomba mwaka 2025 mipango yao walioipanga ukawape nguvu ya kushuhudia namna ambavyo umewatendea, namna ambavyo umefanya kwao. Asante Mungu wangu, ninaamini mipango yetu tuliyoipanga kwa mwaka 2025 inaenda kutimia katika jina la Yesu. Hakuna movu yoyote atapata nafasi ya kuingilia, hakuna adui yoyote atapata nafasi ya kuvuruga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiomba na kuamini Mungu utaenda kuthibitika kwa miezi yote. Mungu utaenda kuthibitika. Tunaamini Mungu utaenda kudhihirisha ukuu wako Bwana, na kwa maombi haya yote ambayo tumeomba tutaenda kuwa na ushuhuda mkubwa, tutaenda kushuhudia na dunia yote itasema hakika yuko Mungu anayefanya mambo makubwa na ya kushangaza. Watu wataenda kutukuza, watu wataenda kulihimidi jina lako, watu wataenda kusema hakika tunamtaka huyu Mungu anayefanya mambo haya, katika jina mwana Yesu Kristo tukiomba na kuamini yote yanawezekana kwako. Heshima na utukufu zirudi kwako Mungu wetu. Tumeomba haya yote na tunaamini ya kwamba tumeyapokea na ni ya kwetu. Mwaka 2025 ni mwaka wetu wa kutendewa mambo makubwa, mambo makuu katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen. Kama umesikiliza mpaka mwisho maombi haya, basi hakikisha una comment hapo chini, sema anapokea kwa yote haya kwa mwaka 2025. Mungu akubariki sana na tukutane tena kesho kwa ajili ya siku nyingine tena. Amen.